Namna ambavyo anacheza na nimejaribu kumwangalia, sio mchezaji mbaya kivile, lakini wasiwasi wangu mkubwa tu kwenye kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga maanake kwenye midfield unamzungumzia Mudathir, kuna Sure Boy, kuna Aucho. Hao ndo watu ambao wana uhakika kwanza kwenye eneo la katikati, lakini kwa Duke kama anakuja maanake lazima aoneshe kitu extra sana kwa mwalimu ili aweze kumtumia. Akiwa Singida alikuwa anapata nafasi kwa sababu kulikuwa hakuna upinzani mkubwa sana kwa viungo wa katikati, lakini unapoenda kwenye timu ya Yanga maanake unakuwa kuna viungo wengi, lakini pia wakati anacheza Polisi ya Kenya, kwenye baadhi ya mechi ambazo video ambazo nimejaribu kuangalia alikuwa anatokea upande wa pembeni. Sasa kwenye upande wa pembeni wa Yanga kuna mtu kama Maxi, umeelewa? Kuna ingizo la mtu kama Chama ambao pia anaweza katokea pembeni, kuna mtu kama Pacome. Kwa hiyo maanake ni mchezaji ambaye tukisema labda kwenye selection ya Yanga unaweza kusema labda kwenye eneo la midfield labda ni mchezaji wa tatu au wa nne kocha kumfikiria. Labda anaweza kutumika kwenye zile mechi ambazo hazina ushindani sana. Lakini kama unaenda kwenye mechi za ushindani huwezi kumwacha mtu kama Aucho au Mudathir alafu uka opt kumchukua Duke. Japokuwa tumeona mara nyingi Yanga namna anavyokuwa anacheza, Nabi amekuwa akija na surprise nyingi. Sometimes alikuwa akimtumia Mkude, umeelewa, akiopt kipindi ambacho Aucho alikuwa ana majeraha. Kwa hiyo sio kama ni mchezaji ambao ni mbaya sana, lakini naangalia namna ambapo yeye ataweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Labda kama ameenda Yanga kutaka kupata njia ya kutoka kwenda kwenye timu kubwa zaidi, kwa sababu ukishacheza Yanga maanake unatengeneza CV ya kwenda kwenye timu zingine, lakini pia timu nyingine zinakuona. Lakini kwenye nafasi ya kucheza kidogo hapa naweza nikatoa labda asilimia 20 mpaka 30 ya yeye kuwa mchezaji ambaye atakuwa anacheza muda mrefu sana.
Unaionaje nafasi ya Duke Abuya ndani ya kikosi cha Yanga? Ni finyu kama ambavyo anazungumza Deo, au wewe kwa maono yako na unavyomtazama Duke Abuya moja kwa moja anaweza akapata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga?
Mimi mara zote huwa nazungumza, mimi naamini modern football inahitaji uwe na kikosi kipana, inahitaji uwe na first 11. First 11 ndio tunaona timu zetu zinaumbuka kila siku. Umeona? Kwa sababu tulitaka kuzungumza mara kadhaa hapa. Miongoni, ukiniambia mimi miongoni mwa sababu ambazo pengine zilipelekea Yanga kuondolewa na Mamelodi, nitakutajia yale majeraha ambayo aliyapata Yanga, si ndio? Kwa hiyo unapata majeraha, una replacement yake. Tafsiri yake ni kwamba walikuwa na first 11 nzuri, lakini hawakuwa na kikosi kipana. Umeona? Kwa sababu zile replacement zilizokuja haziwezi kudrive mashambulizi kama wale ambao wameumia. Kwa hiyo this time unaona sioni kama Duke atakuwa na nafasi finyu kwenye kucheza kwa sababu kwanza kwa taarifa nilizonazo hili ni chaguo la mwalimu.
Gamondi.
Yes, hili ni chaguo lake, umeona. Ni yeye mwenyewe ndo alisema wamnunue Duke Abuya. Umeona, ndo by one reason or another ndo unaweza ukaona kama yani Duke ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwa kwenye plani direct za viongozi wa Yanga. Lakini ilikuwa kwenye plani ya mwalimu. Umeona? Na deal lake lilianza tu last week, yani ile kukolea, tuseme deal inakolea sasa wanamtaka kweli. Ilianza tu last week kwa sababu Duke alikuwa free agent, ilikuwa rahisi kwa kuongea naye. Na ikumbuke pia Duke amecheza Singida Black Star kwa msimu uliokamilika kwa maana ya EF, though haikuwa kitu kigumu kufanya mazungumzo naye. So mimi sioni kama kuna ufinyu wa Duke Abuya kupata namba kwa sababu namna Duke Abuya anavyocheza anaweza kuhudumu position zaidi ya tatu uwanjani kwa sababu Duke Abuya anaweza kucheza kama na kiungo namba 8 au kiungo namba 10, lakini anaweza kucheza kama winga. Madeo anataka kuzungumza hapa. Alikotoka Polisi ya Uganda alikuwa acheze kama kiungo. Alikuwa anacheza kama winga. Umeona? Kwa kama una mchezaji ambaye anaweza kuhudumu nafasi zaidi ya tatu uwanjani, it's a big advantage kwa klabu. Lakini kwa notion ya yeye kupata nafasi inategemea atakapopangwa wapi atakuwa na performance zaidi. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Yanga perfect hawana winga, labda ukiambia utaje mawinga hatari wa Yanga, wafika hata wawili ambao tumewazoea. Sababu sasa ndio utaanza kugesi Max Nzengeli labda acheze pembeni. Si ndio? Ndio labda unaweza kusema Yanga wana mawinga hatari. Lakini Max Nzengeli akicheza katikati means hawana mawinga hatari Yanga. Kwa hiyo yeye it's easy kwake kupata nafasi hususan kwenye hilo eneo la mawinga. Umeona? Inakuwa rahisi kwake kupata nafasi kwenye hilo eneo la mawinga. Though Sioni kama ni kuna ugumu sana kwa Duke Abuya yeye kupata nafasi, hapana. Mimi sioni kama kuna ugumu kwake.
Sawa, pengine sasa tujue saa 7 kamili mchana Yanga wamesema wanatambulisha mchezaji wao mpya, na kwa tetesi zilizopo ni Jean Othos Baleke, nyota ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na baadaye akatolewa kwa mkopo na alikuwa anaonekana maeneo ya Jangwani. Pengine ndiye ambaye atatambulishwa mchana wa leo.
Ya, kwa sababu kwenye ile list ya Yanga mchezaji ambayo amebakia kwenye tetesi ni Baleke.
Ni Baleke peke yake, of course ni Baleke.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tutegemee huyo ndo atakuwa mchezaji ambaye anatambulishwa kwa siku ya leo.
Na kwa taarifa mimi nilizonazo ni kwamba huo ndio usajili wa mwisho kwa Yanga. Baada ya hapo watakuwa wamekamilisha usajili, kwa sababu taarifa ya awali ilitoka watakamilisha usajili Ijumaa, lakini nikaingia ndani zaidi kujua nini Yanga plani zao ndio huyu mchezaji wa mwisho kumtambulisha. Basi.